Ninaombea maji anayokunywa yakawe dawa, chakula anachokula viwe dawa, hewa anayoivuta iwe ni dawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Thank you Holy Spirit. Asante Roho wa uponyaji, asante nguvu ya uponyaji, uzima Bwana, kama ulivyompa amani, ulivyoinua moyo wake kupiga simu yake, ni imani. Kwa imani hii ninatamka uzima juu yako katika jina la Yesu. Amen. Bwana akutendee mema katika jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen. Mungu akubariki.
Asante.
Amen. Na niseme tu kwamba wale wote ambao kwa maombi haya Bwana anakuwa amekutendea jambo kupitia vipindi hivi vya Prayer Zone, jenga tabia ya kutoa ushuhuda. Jenga tabia ya kuzungumza vile Mungu alivyokutendea kupitia televisheni hii. Jambo hili litainua mioyo ya watu wengi na litamtukuza Mungu. Mungu anapenda watu wanaotoa ushuhuda. Aliwaambia wale wakoma 10 hawakutakaswa wote 10. Ni nani? Mbona hawakurudi kumpa Mungu utukufu? Ushuhuda unampa Mungu utukufu. Kwa vyovyote vile ambavyo Bwana amekutendea, Bwana amekuponya, hakikisha unatoa ushuhuda. Hakikisha unaleta shuhuda. Shuhuda hizi zitajenga na zitampa Mungu utukufu zaidi na kuinua wengine ambao wataendelea kupata msaada wa kiungu zaidi. Tunafahamu wengine mnatoa message na wengine mnakiri kupokea uzima, kupokea uponyaji, kutendewa na Mungu. Neno moja linalotoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana, neno moja linalotoka kwenye madhabahu ya Bwana lina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kwa vyovyote vile Mungu akimtendea mtu huwa anamuonyesha ametendewa kwa sababu gani. Lolote ambalo Mungu amekutendea na wewe ukajua kabisa Bwana amekutendea kwa sababu ya kipindi hiki cha Prayer Zone, hakikisha unarudisha utukufu kwa Mungu, unarudisha ushuhuda kwa Mungu. Vile ambavyo Mungu amekutendea, unampa Mungu utukufu, unampa Mungu ushuhuda. Kwa kufanya hivyo unainua mioyo ya watu, lakini unampa Mungu utukufu. Mungu wa mbinguni na atubariki, Bwana na atutendee mema. Tunashukuru sana kwa ajili ya kipindi hiki cha leo. Nitakwenda kufanya maombi ya mwisho tunapokwenda kumalizia kipindi chetu, na neno letu la leo lilikuwa ni Hosana juu mbinguni, ambalo linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 21 mstari wa 9 hata mstari wa 15. Mstari wa 9 mpaka mstari wa 15, Mathayo sura ya 21. Tumejifunza kwamba Hosana maana yake Bwana niokoe sasa, na tumejifunza pia kwamba Hosana maana yake asante Mungu kwa kuniokoa. Na tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu, ninasema asante. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye amekuwa akifuatilia kipindi hiki siku ya leo. Asante kwa kila mmoja ambaye amepiga simu yake siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hata wale ambao wamekosa laini siku ya leo, Bwana, ninawaombea uweza na nguvu yako udhihirike kwenye maisha yao. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Jionyeshe kama Mungu wa kuokoa, jionyeshe kama Mungu wa kuokoa kwenye maisha ya kila mmoja mmoja, jionyeshe kama Mungu wa kuokoa katika jina la Yesu. Ndiyo damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani, damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani ikatende, ikaokoe kila mmoja anayepitia wakati mgumu, kila mmoja anayepitia maumivu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwingine hana hata vocha ya kuweza kupiga simu tuombe naye hapo hapo alipo, nalituma neno, nalituma neno kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, ndio Bwana, asante kwa ajili ya uponyaji wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya uzima wako, asante kwa ajili ya damu yako ya thamani. In Jesus mighty name, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, iwe hosana, iwe hosana siku ya leo, iwe hosana siku ya leo, iwe hosana siku ya leo.
Kwa kila mmoja aliyesikia, kwa kila mmoja aliyesikia, kwa jina la Yesu Kristo. Holy Spirit, Holy Spirit, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, achilia, achilia, achilia vifungo na vimwachie mtu huyu, vifungo na vimwachie mtu huyu, kama ulivyowafungua wale wa hekaluni, kwa jina la Yesu Kristo. Na huyo afunguliwe, na huyo afunguliwe, na huyo afunguliwe, na huyo atendewe. Bwana, ninaachilia uzima na uponyaji wako, ninaachilia afya njema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndiyo Bwana, kwa habari ya huyu uchumi wake, biashara yake, kazi zake za mikono, Bwana, achilia mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza. Thank you Jesus. Nataka niombe na wewe ambaye umeokoka na umerudi nyuma. Mpendo wangu, haujui siku wala saa Yesu anakuja. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye anakuja. Maisha ya dhambi ni hasara, maisha ya dhambi ni hasara. Bwana nataka utengeneze, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako, tubu dhambi zako leo. Unajua kabisa njia zako hazimpendezi Mungu. Ninapoongoza maombi haya ya toba, hebu omba pamoja na mimi. Yesu, ninakusihi, Roho Mtakatifu, ninakusihi kwa ajili ya mtoto wako huyu ambao amekwenda mbele zako na ameanguka. Bwana, wewe Mungu wa kuinua, muinue katika njia yake, muinue katika tabu yake, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba rehema, ninaomba rehema, maana imeandikwa, afichaye dhambi yake hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Bwana, mjalie mwanao huyu kuungama dhambi zake, na akiziungama apokee rehema kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Fuatisha maneno haya mpendwa wangu, popote pale ulipo, wewe ambao unajua maisha yako hayako vizuri mbele za Bwana, na baada ya sala hii iwe tayari kuinuka na usikubali kuendelea kutenda dhambi tena. Mfalme wa wafalme, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, nimelisikia, ninatubu dhambi zangu kwa kumaanisha kuziacha. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hata utakapokuja nikawe na wewe milele, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu, mwinue, muongoze, umshike mkono katika njia zake, kwa uweza wa jina la Yesu. Bwana, uliyenishika mkono na kunisaidia tangu utoto hata leo na kutumikia, saidie na mpendwa mtazamaji huyu kwa jina la Yesu. Mpendwa mtazamaji, muda wetu hauturuhusu kuendelea, lakini acha nikupe matangazo haya machache. Umeponywa, umepokea muujiza, unaweza ukatuma message ya kutujulisha. Umeokoka katika kipindi hiki, pia tuma message kutujulisha. Lakini unayo sadaka yako ya kumshukuru Mungu, pia unakaribishwa kutuma sadaka yako ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Na nikukaribishe sana kwenye mitandao ya kijamii, Pastor Imani Katana, Facebook, TikTok, YouTube, Pastor Imani Katana. Utajifunza neno la Mungu huko na masomo mengi sana ambayo tumeyaweka huko. Lakini pengine ungetamani tukuhudumie pia kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukatuma jina lako na mahali ulipo kwa WhatsApp namba hiyo ambayo unaona kwenye screen 0752 35 21 16, na tutaendelea kutumia masomo pia kwa njia ya WhatsApp. Lakini pengine ungetamani kututembelea kanisani kwetu, basi ninakukaribisha sana. Karibu sana kanisani kwetu. Tunapatikana Dege Kigamboni. Kigamboni pale Dege, mahali popote unapotokea, ukitoka feri kituo cha mabasi cha Kigamboni, basi unapanda gari zimeandikwa Cheka, unashuka hapo Dege. Kishafika Dege, ulizia tu Moto Ulao au kwa Pastor Katana Moto Ulao, utaweza kufika moja kwa moja kanisani na tutafurahi kuabudu pamoja nawe. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akutendee mema. Nguvu zake aliye juu na zikufunike kama kivuli, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana Mungu wetu ni moto ulao. Barikiwa.
Kanisa la FPCT Bigabiro Kigoma limekuandalia kongamano kubwa la wanaume wa utafutao uso wa Bwana litakalofanyika tarehe